We should always be godly people. We should always remain in the will of God. Praise the Lord, beloved people. Hallelujah. And so this morning, I would like to welcome each and every person to receive Jesus Christ as Lord and Savior and to turn away from the wickedness of this life. I know that you have gone through much in this life. I know that you have been praying for very many years, and whatever you have been looking forward for God to do to you, the Lord has not done it. And some of you now, you are in distress, you are in depression because of what you are going through. This morning, come back into your right senses. Trust in God. Commit everything unto the able hands of God. Wait patiently for God to act. Wait upon the Lord to act, to help you, to come through for you. Praise the Lord, beloved people. Hallelujah. This day, I would like you to know that God loves you very, very much, and the Lord will really help you. The Lord will come into your rescue. What you need to do, you need to turn away from all evil. You need to trust in God. You need to commit everything unto the able hands of God. You need to trust God with your life. You need to know that God is able, God is just, God is fair. Praise the Lord. God is very faithful. God is upright. God does no wrong. God is very faithful. Hallelujah. Praise the Lord, beloved people. And so I would like you to continue in the ways of God, to continue walking the ways of God. Be a holy person, be a righteous person, and know that God can still help you in this life. It doesn't matter what people have written down about you. I know that people have talked much about you, but let what people talk about you do not take you away from God. Do not deter you from loving God, from entering heaven, from loving the Messiah, from loving God Almighty. Because everything in this life will pass away. Life is very temporary on this earth. And so let not what you are going through deter you from entering heaven, from loving the Lord, from following Jesus Christ. God knows what you are going through. And God knows very well that you need help. And God knows very well why. God knows very, very, very well why He has not come into a rescue yet. God wants you to continue trusting in Him so that your testimony may grow bigger. The Lord wants to change your story, and He wants you to grow strong in faith, in salvation. Hallelujah. Praise the Lord. Lakini binadamu wamekuwa mkatili, wanadamu wamekuwa waovu sana. Wamemkejeli Mungu kwa sababu Mungu amekawia kuwajibu, kuwatendea yale ambayo walitaka katika haya maisha. Watu wamekuwa wakengeufu, yaani watu wamekuwa wakatili, wamekuwa waovu, wamekuwa wezi, yaani sasa mpaka watu sasa hawawezi kuelekezwa, yaani wamekataa kusikia mambo ya Mungu, wamekataa kusikia mahubiri, wamekataa kuenda kanisani, yaani tu kwa sababu wanapitia mengi katika haya maisha, kwa sababu walikataliwa na waume wao, walikataliwa na mabwana wao, walikataliwa na mabwana zao, walikataliwa na wapendwa wao. Sasa hao wamegeuka kukuwa wafuasi wa shetani. Na hivi leo ningependa kuambia ya kwamba wafuasi wa shetani wataenda jehanamu. Wale ambao wamemkataa Mungu katika haya maisha kwa sababu wameona mengi, wamepitia mengi, ati sasa wanaona ni Mungu amewakataa, ati Mungu hawapendi, ati Mungu aliwa reject, ati kuna wale tu Mungu amependa kuwasaidia, kuna wale tu Mungu anawapenda, ati sasa hao, huwezi kumlaumu Mungu katika haya maisha. You cannot point your fingers to God.
You cannot blame God. You cannot blackmail God because of what you are going through. You cannot reject God because of your situation in this life, because of what you are encountering in this life. God is very faithful. God is just and fair to each and every person. God is upright. God does no wrong. God is very faithful. For us, what we need to do, we need to surrender our lives to Christ Jesus. We need to be born again properly. We need to trust upon the word of God, because the word of God brings changes into our lives. The word of God transforms our lives. The word of God will help us to be good people, to be holy people, to be better people. Hallelujah. We need to anchor our lives in the word of God. Hallelujah. Praise the Lord. One day God will come into your rescue. He will help you. He will carry you through. It doesn't matter how many years you have been wailing, you have been crying, you have been in pain for many years. God is very much aware of that. That you have been wailing, you have been crying, you have been mourning. But one day God will put a smile on your face. God will help you. God will remember you. So today, choose Jesus Christ. Choose the love of God upon your life. Choose to trust God in your life. Choose to honor God in your life. Choose to be a follower of Christ Jesus, and for sure God will do you well. God will do you good. God will help you. God will be there for you when everyone else will depart and go away. God will remain true to you. God will remain very faithful to you. God will carry you through. God will help you. God will watch over your life. God will really be there for you in your difficult moments. Hallelujah. Praise the Lord once again, beloved people. May the Lord bless you all. May the Lord keep you. May the Lord watch over you. May the Lord look upon you with mercies and grace. Thank you very much, beloved people. Thank you for your time. Thank you for listening to me. The Lord bless you all indeed. Shalom, shalom, shalom. Hallelujah. Praise the Lord. A time has come now that now I want to testify to you the goodness of God, the reason why you should get born again, the reason why you should follow Jesus Christ in your life, and know that life here is very temporary, and we should always love God in this life and surrender our lives to Christ Jesus, and know that we did not come to live on this earth forever, and one day we shall depart, and the state at which we will depart from this earth is what matters the most. It's what matters most. Will you leave this earth when you are truly born again and a follower of Christ Jesus, or you will leave this earth when you are so wicked, you are so evil, you rejected God in your life, you rejected Jesus Christ, you did not see the need of honoring God, of loving the Messiah? Then you will be in a tragedy. Because, my dear brother, my dear sister, let me tell you today openly, when the sun is about to rise, that hell is not a joke. And God is so loving, the Lord is so caring, the Lord is so kind, the Lord is just and fair, the Lord is very faithful, the Lord is upright. And the Lord's plan is that you may enter heaven. God does not take any pleasure when you go to perish and end up in eternal hellfire. That is why He created heaven, so that we may populate heaven and evade going to suffer in hell. Beloved people, I would like to tell you this morning that it is good to trust in God, to surrender your life to Christ Jesus, because God now will watch over you, He will help you, He will be there for you when life will be treating you beyond your expectations. God will be the reason for you to smile. He will put a smile on your face.
He will help you, he will come through for you. Hata mimi nilikuja in Nairobi, mpendwa, sikukuwa na uwezo, nilipitia mengi sana, niliona mengi mpendwa. Ilifika wakati ambapo maisha hakika ilinilemea, ikabidi nitoke Nairobi kidogo, niende huko nje nitembee kidogo, kwa sababu Nairobi, kwa wale ambao mnafahamu vizuri sana, ni shamba la mawe. Na wapendwa, hiyo wakati niliona mengi sana, nilipitia mengi sana. Sikukuwa na rafiki wa kunisaidia, wa kunikumbatia, wa kunihimiza, lakini Mungu alisimama pamoja na mimi. Ikafika hadi wakati nilipotoka, alafu nikakaa nje ya Nairobi kwa miezi 2, miezi 2. Niliporudi nilipata vitu zangu ziliibiwa, masufuria ziliibiwa, masahani, kila kitu, mabesheni, yani niliibiwa mpaka jerrycans, mpaka mattress ikaenda, mpaka stove ikaenda. Sasa nikashindwa mimi nitakuwa mgeni wa nani? Itakuwaje sasa? Ikakuwa nimepitia hali ngumu sana wapendwa. Hata wakati sasa nilianza tena kuishi, ilibidi nikae kwangu kwa takriban yapata miezi 3 bila kupika. Yaani sikukuwa hata na vyombo ya kupika, sikukuwa na gas, sikukuwa na stove, sikukuwa hata na jiko ya kupikia. Yaani nilipitia mengi sana, niliona mengi, lakini kwa haya yote nilimwona Mungu, kwa sababu yale yote ambayo tunapitia katika haya maisha ni Mungu ndiye anajua ni kwa nini tunapitia hayo, na sisi tunafaa tumshukuru Mungu na tuendelee kukuwa waaminifu kwa Mungu, kwa sababu kwa wakati wake atatuokoa, atatusaidia, atatuonesha neema yake. Mungu atatupenda tu jinsi tulivyo. Kwa hivyo hata pia mimi najua wewe umepitia mengi, umeona mengi, umekataliwa, hata bibi amekutoroka, bwana yako amekukataa. Yaani sasa wewe umekuwa tu mtu wa mashida, kila mtu sasa akikuona na kutoroka, umekuwa mtu wa madeni, hadi sasa simu yako unazima, hutaki kuongelesha watu. Ukiona strange number ikikupigia unafikiria ni watu wa madeni wanakutafuta. Sasa umekuwa na mawazo chungu mzima, umekuwa na depression, umekuwa na stress, unashindwa wewe utakuwa mgeni wa nani kwa sababu umekataliwa. Ukijaribu kutafuta marafiki wapigie simu wakusaidie, wanakutoroka, hawashiki masimu zako kwa sababu wameshajua wewe ni mtu wa mashida. Na mimi najua vizuri sana katika haya maisha watu watakupenda tu ili mradi wanaweza kunufaika kutoka kwako, wanaweza pata kitu kizuri kutoka kwako, lakini wakati tu punde tu unakuwa mtu wa mashida, sasa wewe umegonjeka, unahitaji fedha, uende hospitalini ukatibiwe, basi kila mtu atakutoroka, watakuondoka, watakuondokea mbali. Kwa hivyo inafaa siku zote ukuwe mwaminifu kwa Mungu Baba, ukuwe mtu mwenye ameokoka, umshukuru Mungu na umtumainie Bwana Yesu akuokoe, akusaidie, kwa sababu ni yeye tu anaweza kukuokoa wakati dunia imekukataa, wakati marafiki wamekukataa, wakati watu wa jamaa na jamii na marafiki wamekukataa. Ni Mungu tu anaweza kukumbatia, ni Mungu tu anaweza kukusaidia, ni Mungu tu anaweza kukuonekanikia, ni Mungu tu anaweza kukuwezesha. Kwa hivyo ni vizuri sisi wote tupate kuokoka siku ya leo, tumtumainie Bwana Yesu, tuendelee kumpenda Yesu, tuendelee kumpenda Mwokozi, na kwa hakika atatuokoa, atatusaidia, atatufikisha mbinguni. Tutaenda kupumzika mbinguni, atatupumzisha mbinguni. Na wale ambao watamkataa Mungu, mpendwa, utajuta jehanamu. Kwa hivyo siku ya leo usikuwe mtu mkatili, usikuwe mtu mwovu, usikuwe jambazi. Wachana na matendo maovu, mrudie Bwana Yesu muumba wako, Mwokozi atakusaidia.
Bwana Yesu asifiwe sana, wapendwa wa dhamana. Mimi nimejua vizuri ya kwamba umepitia mengi. Shule ulienda ukajaribu, lakini ikakulemea. Maisha imekupiga. Unajaribu kutafuta kazi haupati, unajaribu kutafuta pesa haupati pesa, unajaribu kufanya biashara, biashara inakataa, yaani biashara pia inasambaratika. Sasa wewe umekuwa mtu wa mashida, mawazo yaani sasa wewe uko na mawazo, you are so depressed. The Lord will help you, will come through for you. What you need to do today is to amend your ways and ensure that you are in the right standing with God. Ensure that you fear God and you honor God, and for sure the Lord will watch over you, will help you, will come through for you. Praise the Lord once again, beloved people. Hallelujah. Kwa hivyo ningependa kuwashukuru nyote kwa nafasi hii Mungu ameturuhusu tukashiriki neno lake. Kwa hakika natumai umebarikiwa popote ulipo siku ya leo, na Mungu kwa kweli atakusaidia. Kile tu ambacho ningependa ufanye, usijinyonge, usijiue, usikatize maisha yako kwa sababu umepitia mengi hadi ikafika wakati unaona sasa wewe hustahili kukuwa unaishi, kukuwa I know you have reached at a point whereby you don't see the meaning of life, of living again. You think that now you need to depart from this earth. Do not end your life because of what you are going through in this life. Do not commit suicide or die to suicide or kill yourself because of what you are going through in this life. God will help you, will watch over you. The Lord will see you through. Come to the Lord, come to Christ Jesus. Surrender your life to Jesus Christ and He will help you, He will carry you through. Praise the Lord, beloved people. May the Lord bless you all and may the Lord keep you. Until we meet again next time, I really thank God very much for the opportunity that He has accorded us with to share His word this wonderful morning. I hope you have been so blessed. I hope that this word has blessed you. And now we shall meet again next time. Thank you. The Lord bless you. Shalom.